Mustafa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Ulikuwa unafuatilia mchezo wa Singida Black Stars na Young Africans leo?
Nilikuwa nafuatilia mchezo wa ndugu wa Chumba na Sebule FC. Hii ni Chumba na Sebule FC kwa sababu tulikuwa tunaangalia mpira mmoja wa ajabu sana. Sababu nilizungumza mwanzo kabla ya mchezo wakati niko huku nje nikamwambia kama Singida kweli watacheza mchezo, watacheza mechi inavyotakiwa, basi Yanga alikuwa na uwezo wa kumfunga Singida. Ila kwa sababu mechi ilikuwa ishaisha nje ya uwanja, maana yake kulikuwa na nini? Kulikuwa na vichekesho tu. Ilikuwa ni kukamilisha ratiba tunasemaga Waswahili. Ndio maana mechi ya leo umeona kutoka matokeo kama alivyosema mwana Yanga pale kwamba ilikuwa Singida ilikuwa sio bahati yao. Bahati ilikuwa kwa wao. Ama kuangalia kimpira kweli wale Singida wako vizuri kuliko Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja. Wale wako vizuri kwa kila kitu yani. Kila kitu yani kwa uwezo, fitness ya mwili, yani kila kitu yani akili. Wachezaji wao wengi washachoka, washatumika sana. Kwa hiyo maana leo nikazungumza hii mechi kama kweli Singida watacheza kabisa, mimi na imani wanaweza kupata matokeo. Mwenyewe umeona kabisa makosa mengi walikuwa wanashindwa kuyatumia Singida. Walikuwa wanacheza mpira sana nyuma, katikati pale sio sana, lakini wakifika mbele unaona kabisa kuna vitu fulani labda kama imeelekezwa. Wale wachezaji ambao unajua kwamba hawa ni muhimu, hawa wana uwezo, ambao mechi iliyopita na JKT Tanzania wamepata goli, aliwaweka nje kama maelekezo fulani. Kaingia sababu unaona kascore.
Sio kwamba ni rotation ya kikosi.
Hakuna. Wewe mchezaji kama yani leo hii uniambieje Elia Mpanzu yuko kwenye kiwango bora, Jean Charles Ahoua, Leonel Ateba, afu nawaambiaje eti rotation ya kikosi unamweka bench kwenye mechi muhimu? Hamna, hiyo ni maelekezo. Kwa sababu yule Chuku na Soya, umeona mwenyewe kazi yao. Walivyocheza na JKT Tanzania wao walienda kutoka pale Omari Omari, simeelewa? Yani bila hawajafungana, bila kufungana. Lakini wameenda wao, wameenda kupata ushindi goli moja. Goli mchezaji aliyefunga goli mechi ya leo anaanzia benchi. Maana yake nini? Yaani maana yake kwamba hii maelekezo. Ndio maana tunasema siku zote hii michezo ikiendelea hivi inakuja kukosti kule kwenye mechi zile za wakubwa kule kimataifa. Na ndio maana mpaka leo tunawaambia siku zote sisi Yanga wanajifunza kutoka kwetu sisi. Alafu sisi tunajifunza Ulaya kwa wenzetu ambao wanajua. Wao wanajifunza kwetu sisi. Na bado wataendelea kujifunza kwetu sisi kwa sababu sisi tushatoka huko. Hao wanaanza kwa kuna watu tunalalamika labda viongozi wa Simba au nini wanalalamika mambo mara sijui refa sijui nini mara hamna. Msimu ulioisha tulibugi kweli. Tulichukua wachezaji ambao waendani na brand ya Simba na ukubwa wa Simba. Wenyewe kila kitu mlikuwa mnaona. Mpira sio mchezo wa chumbani. Kusema labda utamwongopea mtu nimefunga goli 4, sisi hatujaona. Kila kitu kinaonekana uwanjani. Sasa kama kila kitu kinaonekana uwanjani, maana yake chukua wachezaji ambao wanaendana na ligi yetu. Ligi yetu ni bora. Simba Sports brand yake ni kubwa kwa Afrika, nafasi ya 6 Afrika mzima. Sasa maana yake unataka ulete wachezaji ambao wanaendana na Simba Sports. Unavyosikia mashabiki wa timu pinzani wanatoka Algeria, wa MC Alger, wa nini wanazungumzia Simba, mpaka Ibenge kocha wa Al Hilal wa Omdurman anazungumzia Simba, maana yake Simba ishajijengea ubrandi fulani, kitu fulani ishajijengea kwamba ikifika Tanzania kuna timu moja inaitwa Simba Sports, natakiwa nifanye nini? Ni respect, niogope, niingie kwa heshima. Mbona hata Giant wa Afrika National Ahly ana respect Simba? Yaani maana yake Simba ishajizatiti. Sasa ukileta ujanja ujanja hata kwenye ligi, maana yake kila kitu unafanya nini unaharibu. Maana yake hata ukienda kule unashindwa. Sasa Simba sisi tushatoka huko. Ndio maana tunaambia siku zote ndugu zetu, tusicheze ujanja ukizidi ukiwa mwingi unakuja kupotea kwenye zile mechi sasa za uhalisia. Sasa tunataka tushindane sasa. Tunataka kushindane na mwisho wa siku unakuja kufeli. Sasa tunawaambia siku zote msilete ujanja ukawa mwingi. Wewe kujua kwingi kuliwaponza watu. Ukijua sana, ukijifanya unajua sana, mwisho wa siku unakuja kukuponza. Elewa?
Unataka kuniambia mchezo wa leo hujaonyesha ushindani?
Ushindani ulikuwa hamna, wale Singida walikuwa hawachezi kama wanavyochezaga na Simba. Ukitaka kuona Singida wako vipi, tuna mechi nao hapa, mechi uwanja huu. Hiyo mechi itakuomba uwepo. Mungu akipenda akituweka na afya njema, uwepo kwenye ile mechi ndio tutakuja kwamba Singida wako bora au sio bora. Mechi inachezwa, mpira unachezwa kweli. Uliona uwanja mechi iliyochezwa Liti mwenyewe uliona kabisa. Mechi imechezwa kweli. Kwa sababu sasa hivi Simba, tukizungumzia Simba Sports sasa hivi kwa msimu huu, kwa usajili waliofanya. Yaani Simba sisi tumeingia na plani kama ya kivita. Ile ni mbinu za kivita kama za Putin. Tunatengeneza kikosi lakini tunataka ubingwa. Maana yake tunakuchanganya wewe. Kwa akili yako utajua Simba anatengeneza kikosi, kumbe sisi kuna kitu tunahitaji. Timu kubwa haitengenezi kikosi, bali inaboresha kikosi. Timu kubwa yote ukienda kuingia mkataba Real Madrid, wale hawaingii mkataba na kuja kutengeneza timu kufundisha wachezaji. Pale mkataba wa Real Madrid na kuja kuchukua vikombe, iwe klabu bingwa barani ya Ulaya, iwe nini La Liga. Umeelewa? Huwezi kusema tu labda tunatengeneza kikosi, utatengeneza utamfundisha nani? Unamfundisha Vini? Vini kashafundishwa tokea alikotoka, utamfundisha Kylian Mbappe, Federico Valverde, vitu ambavyo havipo ndio Simba Sports. Umeelewa?
Kwa hiyo kauli ya kujenga timu mnawadanganya.
Ile ni mbinu za kivita. Yaani ukishakuwa na yani ubaya ubwela tunakuja na mbinu za kivita. Umeelewa? Mbinu za kivita zinakujaje? Lazima tukuingie na kitu ambacho wewe kitakuchanganya akili.
Lakini ukiangalia wewe na kuuliza wewe mwandishi ambao unaiona kabisa Simba Sports msimu ulioisha ulikuwa unaona, na safari hii niambie Simba gani ambayo iko moto na ina uwezo wa kushambulia kwa nguvu kama imepokonywa mpira na kurudi kuja kupokonya mali yao na kurudisha tena kwenda kupeleka tena mashambulizi ya msimu gani kati ya msimu na msimu ulioisha? Simba gani ambayo unaiona kabisa wewe iko bora kuliko ya Simba zote?
Hii inaonekana bora zaidi.
Yani maana yake Simba ukizungumza namba 6 kuna Yusuf Kagoma ambao wao wanamlilia kila mpaka kesho kutwa. Sio leo tu, mpaka kesho kutwa. Yani Kagoma kama angekuwa Yanga maana yake Aucho angekuwa anasubiri benchi. Simenielewa?
Kagoma angeenda Yanga.
Kagoma anacheza mpira, achezi rafu. Sasa marefa kwa sababu anaibeba ile Yanga na kinachowachanganya mashabiki wengi wasiojua mpira ni Yanga kwa sababu kuna yule Pacome uazizi azizi yule. Lakini hawaangalii upande wa pili ndio kuna mpira mzuri na wachezaji ambao wana viwango. Tumeelewa. Yusuf Kagoma anafanya kazi ya namba 6 anavyotakiwa. Sisi tulikuwa na Kanuti, Kanuti alikuwa anafanya namba 6 ile ambayo kama hii ya Aucho unapiga, unagonga sana kwenye mili, unagonga sana mili. Sasa Kagoma anachukua mali. Rafu anacheza lakini sio rafu za ile ni rafu za kimchezo. Elewa. Fabrice Luamba Ngoma na yule anamwambia bwana kijana maliza kazi zako, nipe mali mimi nipeleke. Yule ana uwezo wa kupiga pasi hapa na Mbagala. Yaani kama Ateba yuko winga ya kulia, analeta mali huko huko. Umeelewa? Kibudi yuko huko anapeleka mali huko huko. Ndio uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo huwezi kusema Simba hii, Simba labda mbovu sijui nini. Hamna, Simba yani imekamilika kila idara. Wao wanachofanya wao sasa. Hao sasa hivi wanaongoza kwa muda tu. Elewa. Lakini mimi nakwambia ukweli. Tuache yani kwamba ile tukiongea football kabisa kwamba Simba Sports iko bora kabisa. Sema watu ndio vile kwa sababu tunapenda Usimba na Uyanga. Yanga imefanya vitu vingi sana. Umeelewa? Imefanya vitu vingi, msimu mitatu imechukua ubingwa. Sisi tumeona kila mtu. Wamechukua ubingwa kwa sababu gani? Walikuwa bora, lakini sasa hivi wachezaji wengi washatumika sana. Na kilichochanganya zaidi kutokana na usajili. Engineer akajichanganya, kachukua wachezaji ambao wametumika sana kwaenda ije kuwasaidia wale wachezaji ambao msimu ulioisha, msimu mitatu nyuma iliyoisha wawepo ije kuwasaidia kupushi kikosi. Umeelewa? Sasa engineer akachukua wachezaji ambao Chama kashatumika sana Simba. Dube alikuwa Azam kashafunga, kashakaa misimu zaidi ya mitatu minne.
Majeruhi mengi.
Majeruhi mengi, lakini tunaona vile. Haya, huyo nani Dukabuya yuko kule. Yaani wale wachezaji ambao najua kabisa mimi hawa hawawezi kunisaidia kwamba nikienda kule kwenye mechi za ushindani. Mwenyewe umeona kabisa matokeo klabu bingwa barani Afrika. Malengo yao Yanga alikuwa hata Chama na wakati anaenda kule na kuambia sisi malengo kwenda kucheza nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Sasa mpira hauchezwi mdomoni. Mpira unataka kuona wachezaji ambao wana uwezo, wana nguvu na akili. Sasa wachezaji wao wana akili, sasa nguvu zimeisha, washatumika sana. Kwa wanachofanya sasa hivi ni kutumia, yani kuforce vyovyote vile, lazima wafanye nini, washinde. Lakini mechi ya leo kama Singida angekuwa anacheza kabisa ile mechi, Yanga alikuwa hatoki. Umeona kabisa kuna makosa mengi wale Singida wenyewe. Yaani kama wanaachia kufunga hivi, yani wazi kabisa unaona kabisa. Yaani kwamba hii mechi kama imeelekezwa fulani.
Kwa hiyo tuseme Singida hawajatupa 100% wa kile ambacho walichonacho.
Yaani ni wamecheza 30% tu. So kwenye 100 wamecheza 30 tu.
Kwenye 100. Vipi kuhusu Stephane Aziz Ki? Alikuwa na jambo lake juzi jana, na baadhi ya wachezaji wa Yanga ndio walienda kumuunga mkono na viongozi, lakini leo amepata nafasi ya kuanza na ametuonyesha kiwango chake bora.
Najua Aziz Ki kuna vitu fulani vinamkosti kwenye nani. Najua yule analazimisha kila mechi lazima afunge. Kufunga we yule kufunga sio lazima ufunge we kila siku. Na ndio maana leo kama kulikuwa unaona anapiga piga ovyo tu. Yaani kuna muda anapata nafasi anafunga kweli. Sasa kuna muda unatakiwa kama hujapata nafasi usilazimishe kufunga. Sasa kile kinakuja kukosti kwenye zile mechi za umuhimu. Aziz Ki mchezaji mzuri sawa, lakini sasa asilazimishe sehemu ambapo wewe unajua kabisa siwezi kufunga akalazimisha kupiga. Kwa sababu ile plani yake ni moja tu, kupiga. Basi hana plani nyingine. Sasa kama una mpira unaenda hivyo, mpira unatakiwa mcheze kwa ushirikiano ili kila kitu kifanye nini kiende. Elewa. Sasa ukifanya vile kwenye mechi zile ambazo unajua kabisa hizi tunahitaji nini, zinakukosti.
Shukrani sana Mustafa.
Asante sana.
Tukutane wakati mwingine.
Asante sana.